Waandishi wa kale walitafuta maneno mazuri kueleza uzuri wa mji huu. Uzuri wake ukawazidi nguvu, wakaishia kusema mji huu mzuri kama nini. Mzuri kama nini kwa sababu unakukaribisha kwa fukwe hizi za kuvutia. Hapa ambapo unaweza kuanza safari kwenda kuwaona dolphin, ama kutalii kwenye mapango, ama kuona msikiti wa kale uliojengwa mnamo mwaka 1107. Karibu Kizimkazi. Kwanza fahamu jinsi mji huu ulivyoanzishwa.
Kizimkazi Mkunguni ni miongoni mwa vijiji vya kale kabisa, na kijiji hichi kabla ya kuitwa Kizimkazi Mkunguni kipo kale tu, isipokuwa kilipata jina baada ya watu kutoka Persia walipokuja Kizimkazi ya pili ambayo inaitwa Dimbani, nao wakaja wakafanya shughuli zao za ukulima huku. Na kijiji hichi asili yake ni wavuvi kutoka bara ambayo hivi sasa ndo tunaita mainland, hasa maeneo ya Kunduchi, Ununio na maeneo mengine. Na kimeanza zamani kabisa, na wakazi wake toka mwanzo walikuwa ni wavuvi. Kidogo kidogo wakaanza kufanya na ukulima wa mazao kama muhogo, viazi, ndizi, minazi na vitu vingine vingine. Na asilimia kubwa ni wavuvi.
Katika mji huu aliwahi kuishi Mwalimu Hassan Suluhu, mtu muungwana aliyejitoa katika maendeleo ya mji huu.
Baba yake ni Suluhu Hassan Haji, ambaye kwa hapa Kizimkazi Mkunguni kuna kijimtaa kinaitwa Kibaraza Mchanga. Mama yake Bi Samia jina lake Mwamvua Binti Yusufu. Na kwa kweli kabla hajasoma skuli alilelewa hapa na bibi mmoja. Alipofika umri wa kwenda skuli, bibi yule alimpeleka kwa baba yake, na nafikiri wakati huo skuli ya Chwaka, na ndo alikoanza skuli yake ya msingi.
Sasa yule mimi nimeanza kukaa naye toka na umri wa miaka 8. Mimi nilikuwa nimefanya kazi hospitali, nilisoma hapa, nikamaliza nesi, nikapelekwa transfer Jambiani. Sasa Jambiani nikapewa nyumba, nikawa nakaa peke yangu, hapo sijaolewa siku hizo bado. Nikawa nakaa peke yangu, nikawa naogopa vile kukaa peke yangu. Ndio nikarudi nyumbani nikamchukua Samia na miaka 8. Nilikuwa na mdogo wangu mwingine mwanamume anaitwa Yusuf, nikamchukua na miaka 4. Nikakaa nao kule Jambiani. Pia ndo akasoma kule Jambiani.
Alazwe pema Mzee Suluhu, alazwe pema Bi Mwamvua. Hapa duniani tunaendelea kuwashukuru kwa sababu waliacha nyota njema. Binti yao ni nyota njema inayochomoza Kizimkazi na miale ya mwanga wake inaimulika Tanzania. Na dunia inatambua nyota ya Kizimkazi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu. Nyota ilianza kuonekana zamani, kama anavyoeleza Biwanu, ndugu wa mama mzazi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu.
Kalikuwa kanasikiliza wazee kusoma, kasoma skuli nyingi, kasoma Jambiani, kasoma Chwaka, akenda wapi huko Mabara, akenda akasoma. Babake kalikuwa mwalimu.
Ni nani alijua kwamba binti yule wa Kizimkazi aliletwa duniani ili jina lake liandikwe kwa wino wa dhahabu, kisha lichapwe kwa muhuri wa moto wa kwenye mioyo ya Watanzania? Maana yeye ndiye mwanamke wa kwanza kuwa rais wa nchi hii. Hawakujua, hawakujua.
Kwa kweli bibi au mama Samia, kwanza tujue baada ya kumaliza skuli alikuwa pengine kwenye Wizara ya Kilimo na akaendelea na masomo, lakini pamoja na kusoma kwake ni mtu ambaye hajikwezi, amejishusha na alifanya kazi mijini na nini, lakini mwisho wa siku akaona bora nkawe kiongozi mbunge maeneo ya kwetu. Mwaka 2010 kuja kugombea ubunge jimbo la Makunduchi, na kwa kweli kutokana na kupendwa kwake na kukubalika kwake alipita kwa kishindo kabisa kuwa mbunge wa jimbo la Makunduchi.
Sikumfikiria kama atakuwa rais wala atakuwa waziri. Mimi nikiona ni mtu wa kawaida vile kusoma na nini, na vile alivyokuwa wametaitua ndani kusoma nini, haikunijia kama atakuwa rais, lakini nilijua atakuwa ni mtu mzuri.
Kipenzi cha watu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu alianza kazi kama karani wa masijala mnamo mwaka 1977 hadi mwaka 1983. Kwa juhudi, weledi na maarifa alipanda taratibu, akaweka na nguvu kwenye kujiongezea elimu. Kwa mapenzi yake kwa taifa hili na hamu yake ya kutaka kutumikia watu, alisimama kwenye majukwaa ya siasa mwaka 2000. Akawa alama njema ya wanawake ulingoni, akaruka vizingiti vyote, hata akaweza kuwa mwakilishi na baadaye waziri katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kuna mengi kuhusu ubora wake, lakini iulize dunia kuhusu simulizi ya mwaka 2014 alipokuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Simulizi za nyota ya Kizimkazi ni tamu, lakini sisi ni nani tusitaje kilichotokea mwaka 2015?
Hakuwa anajitokeza sana mbele mbele hivi lakini katika ile unapompa nafasi ndio unapojua kwamba hapa kuna mtu ambaye ana mawazo. Na kwa mimi nilipochaguliwa kuwa rais, nikamchagua kuja kumleta kwenye serikali ya muungano, akaja kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano, and she did extremely well. She did extremely well. Kwa hiyo baada kumchagua Magufuli, kumteua Magufuli kuwa mgombea wetu, tumekaa na Rais Magufuli juu ya nani awe. Sema bwana Samia anatufaa. Basi tukakubaliana na Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa rais na anaendesha nchi vizuri mpaka sasa.
Ilikuwa Machi 19 mwaka 2021, historia ilipoandikwa, kiapo kiliapwa na tumaini jipya lilipotangazwa kwa nchi yetu.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hakuna kilichosimama, kazi inaendelea. Waulize Rufiji wakuambie jina la Mwalimu Nyerere linavyoheshimishwa. Ule mradi wa bwawa la kufua umeme umefikia zaidi ya 90%. Waulize watoto kutoka bara na visiwani Zanzibar, wakuambie madarasa ya kisasa yanavyojengwa. Kama wanadamu hawataki kusema, ardhi itasimulia. Barabara zinavyojengwa na reli ya kisasa inavyoendelea kukamilishwa kila mahali nchi hii, Binti Kizimkazi anaweka alama.
Hakuna mama anaweza kaangusha watoto wake.
Ni mpenda watu, mpenda maendeleo, hachagui.
Mama, tunakupenda tena tunakupenda sana. We love you so much.
Na leo tuko hapa kwenye TamashaLaKizimkazi kufurahia mazuri mengi yanayoendelea kufanywa na kipenzi cha watu, nyota ya Kizimkazi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu. Simulizi zake zitaendelea kusimuliwa mitandaoni na kwenye vyombo vya habari. Kwa sasa Kizimkazi inakuita, jisikie nyumbani.
Kizimkazi inakuita.
Samia ni wetu, tunatamba naye.